Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yada, nimesikia the healing Jesus aponyaye. Kwa hiyo Yada tutamuita huyu Yesu aponyaye. Nadhani wiki yote ijayo tutakuwa tu tunaita the healing Jesus. Kuna watu wengi sana wanahitaji uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Nilitaka kutype kwenye group lakini nikasema nitasemea hapa kwa sababu Roho Mtakatifu amenionyesha homa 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 kwa watu wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na God is good. Nikasikia ndani kwamba tuingie kwenye haya maombi kumuita Yesu kwenye dimension ya uponyaji. Anajifunua tofauti, yamkini Yada anajifunua sana kama the delivering Jesus, na deliverance tunaziona, lakini ameniambia imefika wakati tunatakiwa tumuite the healing Jesus, Yesu aponyaye, Yesu aondoaye magonjwa. Na ukimuita healing Jesus ujue kwamba utakapomuona utauona mgongo wake. Biblia inasema by his stripes we were healed. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaomba kama kuna mgonjwa umeacha nyumbani, kwa jina la Yesu na kwa ibada ya leo akapone kwa jina la Yesu. Na kama kuna mtu amekuja na udhaifu mahali hapa, ninatamka kwa mamlaka ya damu ya Yesu, huyo mtu apone, awache udhaifu hapa kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu akakutane na mahitaji yako. I prophesy the healing Jesus in Jesus name. The healing Jesus in Jesus name. The healing Jesus in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Naona vitu vizuri sana Mungu anavileta mbele yetu. Tuanze kuandaa mikesha ya kusifu tunakuabudu. Sijui kama mnaiona hiyo, lakini naona mkesha wa kusifu na kuabudu ambapo tutakuwa tuna wageni mahali hapa na watu mbalimbali, tutaalika, tutasifu, tutaabudu kweli kweli, na kuta za Yeriko zitadondoka kwa jina la Yesu. Natamka Yeriko idondoke kwa jina la Yesu. Nilikuwa nafundisha viti vya enzi na nikakwambia viti tunavyovizungumzia ni mamlaka za kiroho kuketishwa, na tulijifunza juu ya upendo, imani, ufahamu, tukaja kwenye agano, na sasa kuna kitu Mungu anataka ukajifunze kuhusu maji. Na ukijifunza kuhusu maji, nguvu za Mungu ambazo zilikuwa zinasubiri kwenye hayo maji zitaanza kufanya kazi juu yako. Labda haujajua kwa nini kuna watu wanatumia maji na kweli yanaponya, ama mengine labda ni vitu vya kutengeneza. Ni kwa sababu kuna instructions za Mungu kweli kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna instructions za Mungu kwenye maji, na roho ya kwanza ilipumzika mara ya kwanza on top of water. Nini Mungu anataka ukajue juu ya maji? Unaweza ukalishwa kitu kwenye ndoto, unaweza ukatokewa na kitu fulani ukanywa, alafu ukazima zile nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 14. Kitabu cha Mtakatifu Yohana sura ya 4 mstari wa 14.
Kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 14 imeandikwa, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujika uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema, lakini maji ambayo nitampa huyu mtu, yeye yatakapomwingia yatakuwa maji ya uzima. Hicho ni cha kwanza. Alafu cha pili yatakuwa chemchemu ya kibubujika milele. Watakatifu, unaweza ukaondolewa dhambi, alafu unaweza ukaondolewa sins, alafu sin ikabaki ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka akakufundishe leo kitu. Najua umeokoka, lakini kuna kipindi unakuwa driven kufanya dhambi. Unajua hicho kitu? Kuna dhambi uipendi, lakini unajikuta umetumbukia pale, alafu baada ya dhambi unajuta mno, unalia. Ama uipendi kabisa, lakini unajikuta unafanya. Kinachoizima ile dhambi kinaitwa msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kinachoondoa kile kitendo ulichokifanya ni damu. Amina. Kwa hiyo damu ya Yesu inashughulika na aftermath, ama inashughulika na ile dhambi inayofuata. Alafu kama unataka kuua shina ndani, maombi yako yanaelekea msalaba. Maombi yako yanauelekea msalaba. Kama kuna udhaifu unakushinda, deep inside you hate it, lakini mwisho wa siku unajikuta umefanya. Labda unasema wiki hii nzima najitunza, sitasengenya, wiki hii nzima sitafanya kitu fulani, alafu unakuta wiki inapoanza Jumatatu ndio cha kwanza kufanya. Maana yake shina bado linakusumbua ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuja hakuja tu kufa kwa ajili ya wanadamu, alikuja pia kumaliza race fulani. Amina. Kuna race alikuwa amekuja kuimaliza, race ya Adam.
Na ndio maana akaitwa Adamu wa mwisho. Maana yake baada yake yeye kuna kizazi kinaanza ambacho chenyewe hakina shina kwa ndani, lakini kuondolewa shina la dhambi kwa ndani ni makubaliano. Kama utamkubali huyo Kristo, maana yake kuna kitu ukikaa ukiomba maombi yaliyo base kwenye msalaba, the cross prayers. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yaliyoelekea msalaba. Kumbuka nimekwambia wakati tunaanza, nimekwambia kuna healing Jesus. God is good. Healing Jesus maana yake Yesu ni yule yule, lakini kwako anaamua kujifunua kwa namna ya tofauti. God is good. Somo la leo ni tofauti na ninachokisema, na najua ni Mungu amekikusudia kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu ya msalaba anataka aidhihirishe kwenye maisha yako, kwa sababu labda ukikaa chini unajikuta mawazo tena ya kurudi nyuma yanakujia. Kuna mawazo yanakwambia hichi kitu ulishakianza, endelea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule anayekwambia endelea, ile ndio inayoitwa dhambi. Unapoenda kutekeleza kile ni kitendo ambacho ndio kinaandikwa kwamba amefanya. Sasa ile amefanya inafutwa kwa damu, lakini dhambi, drive ya ndani inaondolewa na msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia Biblia inasema, wanaimba wanasema msalaba ndio asili ya mema, si ndio? Maana yake kuna asili ya uovu inakaa sehemu ambayo inakuita kwenye uadamu, inakuita ukafanye kama Adam, lakini ndani kuna asili nyingine inakwambia kwamba wewe sio race ya Adam, wewe ni race ya Jesus. Sasa Yesu anasema mimi ndio hayo maji ya uzima. Maana yake anajua ndani ya maisha ya mwanadamu kuna umauti. Wakati Mungu ananifundisha hili somo, akawa ananiambia watu wengi wanadhani kushindwa dhambi, yani dhambi ikiwashinda solution ni kifo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasema bora, yani unajua bora nife hapa katikati ili haya mambo yaishe. Kuna mambo yakiwa magumu sana unasema bora niondoke nisije, lakini kitu cha pekee ukija ukikumbuka, ukisema nikikumbuka watoto, sasa kama unao unasema kwa sababu tu ya watoto bora nibaki haya. Lakini mara nyingi sana you are calling on to death, ama unawaza kifo. Lakini Kristo anachonifundisha ananiambia you can reflect kwenye death ambayo ilishatokea, kifo cha Kristo ambacho kilishatokea, alafu wewe ukakiishi. Dhambi inakufa ndani ya mtu aliyekufa. Hii injili inaeleweka hii? Bwana Yesu asifiwe. Nasema dhambi inakufa kwa mtu aliyekufa, na ndio maana tunatakiwa kufa ndani ya Kristo. Sasa kama kuna tabia tunataka tuziue, mtakatifu kufunga peke yake kunaweza kusitoshe. Lazima ukubali mauti ndani yako, lazima ukubali kufa katika Kristo. Na ndio maana anasema mimi ndio hayo maji ya uzima. Anajua kabisa kuna kiu. Mtakatifu Yesu alipokuwa anaongea na huyu mama kisimani, alikuwa aongelei kuhusu kumpa maji tu ya kawaida akashiba. Yule mwanamke alikuwepo kisimani anatafuta mwanaume wa sita. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwepo kisimani, na ndio maana Yesu alipomuuliza una mwanaume ukaniletea hapa tuongee, cha kwanza alichojibu ni majibu ambayo wengi wanajibugi, I'm single. Bwana Yesu asifiwe. Alijibu hana mwanaume kwa sababu alikuwa anajua it's an opportunity kumpata mwingine. Yesu akamwambia umejibu vyema kwa sababu una watano na hata uliye naye saizi sio wa kwako. Kwa hiyo kiu ya yule mama haikuwa ni maji wala ile conversation walikuwa wanaongea na Kristo. Alikuwa na kiu nyingine, na Kristo ndo akamwambia maji nitakayokupa nitakukatia hii kiu. Na guess what, baada ya kunywa haya maji utaondoka kwenda mjini, utakuwa mwinjilisti, utaenda kuwaita watu wote kisimani. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Ni hatari sana ukifanya huduma ama ukianza kusimama mbele ama ukawa mtu fulani na kuna kiu hazijakatika. Kama una kiu ya hela, kama kuna kiu unazo hazijakatika, utatumia platform yoyote ulionayo kuzikata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama watu hawako tayari kulipa viingilio kukuona, utatafuta nguvu nyingine ya ushawishi ili waje wa kutosha, waje na wakulipia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna nguvu inatakiwa ife kwanza ili nguvu nyingine iinuke. Watu wengi sana kuna nguvu tunataka tuziamshe, wakati kuna nguvu hazijafa, kuna nguvu hazijanyamaza ndani, na mpaka hizo zitakaponyamaza ndio Mungu ataamsha zingine. Bwana Yesu asifiwe. Anointing inaweza ikaamka ndani na greed ikaamka pamoja. Sijui kama umeshawahi kuona hicho. Yaani kama una kauvivu kidogo, ukitoka kwenye ibada yenye moto sana ya Roho Mtakatifu, kuna ile hali ya kusema kwamba kwa sababu nimejaa Roho Mtakatifu hata nguo nitavua kesho. Bwana Yesu asifiwe. Unajitupa kama ulivyo, huoshi vyombo, hufanyi chochote kwa sababu naturally we ni mvivu. Kwa hiyo ukitoka pia kwenye ibada, kwa kuwa umeshaomba sana, basi kauvivu kale kanapata legality ya upako uliotoka nao ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Unaacha kila kitu hapo, unasema after all nimenena masaa mawili.
Kwa hiyo kila kitu nitafanya kesho. Ndivyo ilivyo. Kama una katabia kadogo kanaweza kuwa amplified kama akajawa dealt with wakati Mungu anataka kuja. Kwa hiyo kuna vitu vinatakiwa vife, na hapo ndipo unaposikia kiti maji. Bwana Yesu asifiwe. Maji yanapoachiliwa ni kwa ajili ya kuja kukata kiu fulani kwenye maisha yako. Mungu anapokuja na dimension ya maji kwenye maisha yako, kuna kiu anakata. Usione tu mtu anahubiriwa kila siku acha masengenyo aache. Hapana, masengenyo ndani yake ni mabubujiko ya maji. Yaani kila akikaa anasikia bububu bububu bububu, na ndani yako kuna information mpya. Kwa hiyo huwezi ukanyamaza, na kwa kumuongelesha yupo. Hivi viti vikae sehemu nyingine, kuna watu nikiongea wanainama, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Nataka uniangalie kwa macho makavu hivi nikiwa nasema unatakiwa ukatwe kiu. Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia praise, nasema kwa kanisa zima, kama una kiu mdomoni lazima hiyo kiu ikatike. Kama unaelewa Kiingereza utaandika hii sentence: indwelling is once, refilling is always. Indwelling is once, refilling is always. Maana yake Roho Mtakatifu anamuingia mtu mara moja na anakaa ndani mara moja, lakini sisi kama wanadamu tuna matobo. Mdomo wako unaweza ukawa tobo, simu yako inaweza ikawa tobo, tabia yako inaweza kuwa tobo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho akishaingia anakuja na nguvu, capacity fulani ambayo wewe unachangia kuivujisha. Bwana Yesu asifiwe. Ibada hii ni ya Roho Mtakatifu na atashuka kwa nguvu kweli kweli. Na kushauri wakati nafundisha, unamwambia Roho Mtakatifu ninaziba kama kuna matobo. Ukisikia tobo lako unasema hilo langu, unaliziba. Bwana Yesu asifiwe. Yes, tobo langu ni uvivu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kabisa nyumba yako ina vimaua pale na vinakufa kwa sababu wewe ni hodari sana wa kuingia ndani na kutoka. Hata kwenye maua kukiwa na chatu huwezi kujua. Tobo linaweza ikawa ni kauvivu. Na uvivu ukigraduate unakuwa uvivu mpaka kwenye kuomba, unakuwa uvivu mpaka kwenye mambo ya Mungu. Na nilikwambia mvivu shetani hamtaki na Mungu hamtaki. Shetani hatumii watu wavivu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anatumia watu active sana, lakini ambao wanataka majibu ya haraka, ambao hawataki waiting process. Kwa hiyo people in the side of Satan, they are very active and very hardworking, but under close supervision of Satan. Bwana Yesu asifiwe. Kuna refari alimtetea mwenzake kwenye interview hivyo, akamwandikia akasema, yule ambaye anatakiwa kucomment akasema he is very hardworking but under close supervision. Yule mtu akakosa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good kanisa. Unanisikia? Kuna kiu lazima zianze kukatika. Anza kujiangalia ndani, kuna vitu gani ambavyo vinakuzuia kwenda to the next dimension ya kiroho. Kuna roho gani ambayo unatakiwa uizime, na hiyo roho inazimwa na maji. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu alivyokaa juu ya maji wakati dunia inaumbwa, hajatoka mpaka leo. Maji yana uhai, maji yana nguvu, na ndio maana maji yakiondolewa uhai hayawezi kuua. Si unaelewa? Bahari ya Shamu haiwezi kuua mpaka leo. Ukidondoshwa kwenye bahari ya Shamu katikati, inakutema, inakutoa nje. Kwa sababu Mungu alipoigawanya, this is a true story, tutaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipoigawanya wana wa Israeli wakapita, akaiondolea life kama sign kwamba kuna kitu nilifanyaga. Kwa hiyo kwa walioenda wanasema kwamba ukidondoka pale inakutema kwa sababu imetolewa life, haina uhai, kwa hiyo haiwezi kuua. Imeeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bahari ambayo inacheza, inapiga mawimbi na inaua na ina uhai ndani ni kwa sababu it has life inside. There is life inside water. Maji yanaweza yakakukata kiu ama yakakuongezea kiu fulani. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Ukijifunza haya utajua wewe ambaye unajua kuna watu jamani hawana pesa lakini wanapenda kukaa mazingira fulani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na kaelfu kumi kako ako ukasema mwanangu leo lazima atoke. Mwanangu lazima atoke. Kama tutalala njaa ni sawa. Kwa hiyo unaenda mwanao unamdumbukiza kwenye swimming pool hivi ambavyo vimelogezewa. Bwana Yesu asifiwe. Na mtoto akitoka hapo unakuja kunisumbua kanisani kwamba mtoto wangu haelewi. Kila maji yana roho. Amina. You can receive the spirit of lust kupitia maji. Roho ya matamanio kupitia kwenye maji. Umeenda swimming ukatoka ukaja huku kuja kutusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo inatokea sana, na ndio maana utakuja kugundua penye swimming pool yoyote unapokwenda kuogelea, pembeni lazima pana mziki, maana ibada yoyote lazima iende na kamwimbo. Si ni kweli jamani? Jamani wazazi, ni kweli?
Mimi siangalii status ya mtu wala siangalii, lakini najua haya mambo yapo. We ni mpambanaji. Ukipata ka 40,000 unasema potelea mbali. Mtoto kuogelea ni 5,000, wako wawili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima wakaogelee ili baba yao wajue kwamba mimi huku si jambo, si ndio? Ajue si jambo, hata kama hatumi pesa, ila mimi nimo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kweli umo, lakini spirit yoyote inaweza kukaa kwenye maji. Na mtakatifu ukiyajua haya unaweza ukayaombea maji. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukayaombea maji wiki nzima, ukinywa kuna kitu kinabadilika. Amina. Nakwambia unaweza kuombea maji, shetani akawa kama anacheza. Kila anachofanya akizima kibali ni kama kazima taa. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri nikwambie, kila dimension mpya unayotakiwa kuifikia inafikiwa kwa kujua. Amina. Kila dimension mpya. Watakatifu, naomba niwape mfano. Bwana Yesu asifiwe. Natoa mfano, mheshimiwa hapa kama Show na mtumishi Moses wakapata position kwenye taifa, alafu position wanayopata ikaruhusu kufunga vinywaji vya kilevi. Na wao wakasema tulikuwa tunatafuta hii position sana kwa sababu hatutaki alcohol kwenye nchi. Kwa hiyo wakashirikiana, wakavunja chupa zote za bia kwenye nchi, wakavunja viloba vyote, wakavunja every alcohol kwenye taifa. Alafu wasipofunga viwanda vya bia, nini kitatokea? Naomba jibu. Yaani wamevunja chupa zote za bia, wamevunja bia zote, na bia zote zimeletwa barabarani zimepasuliwa. Nini kitatokea? Alafu viwanda havijafungwa, nini kitatokea watakatifu? Vitaendelea kuzalishwa. Ndivyo ilivyo dhambi. Ukishughulika na dhambi ambayo ni matokeo, wakati kiwanda bado kipo kinachozalisha dhambi, dhambi haiwezi kukuacha. Kwa hiyo mkivunja chupa zote za bia, watu watakosa bia wiki. Guess what? Ijumaa ijayo utakuta ziko baa watu wamelewa kupita kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta watu wamelewa kwa sababu hamjavunja kiwanda, hamjafunga viwanda, hamjafunga breweries zenyewe zile ambazo zinatengeneza. Na ndicho ambacho tunafanya wengi ambao tumeokoka, hatutumii maji ya Roho Mtakatifu kuvunja viwanda vilivyo ndani. Unajua kiwanda ndio kinachoanza kukushauri ndani, aise, umekaa wiki nzima bila bia, hebu fyatua. Unafyatua moja. Bwana Yesu asifiwe. Ningejua jina ningetaja, lakini sizijui. Nasema unafyatua moja, zinatoka, ikinywewa watu wakitamani wanasema aise, tufyatulie na sisi 10, zinatoka, unakuta kesho bia zimezagaa. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa mtakatifu? Dhambi inashughulikiwa kutokea kwenye shina. Uovu wowote unashughulikiwa kutokea kwenye shina. Jaribu kufanya research. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kufanya research. Katabia kako ambako kanakushinda, kaliwahi kumsumbuaga mama yako, ama kaliwahi kumsumbua baba, ama kwenye familia yenu nani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanafanyaga dhambi afu hawakamatwi, hao wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona ukamatwi miaka 7, 8, 9, unaelekea motoni. Bwana Yesu asifiwe. Ujue unaelekea motoni. Sasa kuna wale kwenye familia ambao kila akifanya baya yeye anakamatwa. Kila akifanya baya anakamatwa. Na mkikaa na wazazi unawauliza, hivi tabia ya fulani ni ya nani? Wanakwambia, ai bwana yeye. Bwana, bwana, bwana. Baba yake alipokuwa mdogo alikuwa balaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unajua shida ya yule ambaye anakamatwa kamatwa. Shida yako pia wewe ambaye ukamatwi, ambaye wote mnafanya kitu kimoja, shida yenu ni uovu. Uovu ndio unazaa dhambi. Amina. Uovu unakaa mifupani. Uovu, naposemea mifupani usivute picha ya mifupa. Uovu maana yake unakaa kwa ndani, unajificha, na wenyewe ndio unafyatua bia, wenyewe ndio unafyatua dhambi. Sasa maji yanayoongelewa hapa ndio yanayofika mpaka kwenye mifupa, mifupani yanaosha. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia dimension ya Yesu anasema njooni mnywe, alikuwa anajua yule mwanamke alikuwa amekwenda pale kutafuta nini. Maana yake Rebeka alipatwa kisimani. Sijui kama unajua hiyo. Ilikuwa ni taratibu yao kwamba ukitaka mwanamke wa kuoa mnaenda maeneo ya kisimani jioni. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mnaangalia mtu anayejituma. Basi yule mfanyakazi alivyoambiwa na Ibrahim, nenda kisimani kamtafutie mwanangu mwanamke, yeye alifanyaje kwa Mungu? Akamwambia Mungu, ninakuomba kama utaifanikisha njia yangu, nikifika kisimani nikikuta kadada kanipe maji mimi, kawape maji ngamia, alafu kanikarimu. Aliongea kidogo, yule mwanamke alifanya extra. Bwana Yesu asifiwe.
Alipofika akamwambia dada, naomba maji. Dada akampa maji yeye, akawapa wajakazi, akawapa ngamia. Jamaa akainua mikono akasema, huyu ndio mke wa bwana wangu. Kisima cha huyo Yakobo ndio ilikuwa ndio taratibu. Yakobo ndo alikuwa anapata mke pale. Kwa hiyo taratibu ya Waisraeli na Wasamaria ilikuwa ni kwenda kwenye visima kusubiria pale mingling, alafu unaenda kwa wazazi unawaambia nimempenda binti wa fulani, baba yake anaitwa nani, anatajwa baba yake. Kama hayupo kwenye listi ya watu ambao wamewahi kuua, basi familia yako inaenda kwenye familia ile, wanakuolea. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Pameeleweka watakatifu? Pameeleweka vizuri? Naomba ufungue pamoja na mimi Isaya. Takasa moyo wako wakati Mungu anakufundisha hivi. Kuna watu Roho Mtakatifu atawashukia hapa sasa hizi, na anaposhuka sasa hizi ni straight kwenye mifupa, anashuka straight kwenye hiyo kiu. Isaya 41:18 na 19.
Isaya 41 mstari wa 18 na 19 imeandikwa, nitafunua vijito vya maji juu ya vilima na chemichemi katikati ya mabonde. Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji na mahali pakavu kuwa vijito vya maji. Nitapanda katika jangwa mwerezi, mshita, mhadasi na mbono. Nitatia katika nyika mberoshi, mtidhari na mteashuri pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitafunua vijito vya maji juu ya vilima. Bwana Yesu apewe sifa. Anaongelea kuwamiminia watu Roho Mtakatifu, na miti iliyotajwa hapo ni moja ya miti expensive kuliko miti yote unayojua duniani. Kwa hiyo anasema baada ya kufunua hivyo vijito, maji yataanza kutoka jangwani, alafu jangwa litakuwa nyevu, na baada ya jangwa kuwa nyevu nitapanda miti. Kuna watu Mungu hawezi akapanda vitu ndani yao ambavyo ni vya thamani kwa sababu bado ni wakavu. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kujaribu kunena ukanena lugha kavu sana? Umeshawahi kujaribu ukaomba ukapiga miayo ukarudi kulala ukaambia Mungu nisaidie, Roho nisaidie kuomba? Ni kwa sababu ndani yako uko mkavu. Unaweza ukawa na Roho Mtakatifu lakini akawa mkavu ndani. Nimekwambia indwelling is once but refilling is always. Indwelling ni ile siku Roho anakushukia rasmi anakaa ndani yako, lakini refilling ni ile hali ambapo unamjaza wewe mwenyewe. Kuna watu wakitoka kusikiliza nyimbo fulani za kuabudu, akitoka pale anajua mimi sio yule ambaye nilikuwepo kabla ya kusikiliza. You provide the fire, I provide the sacrifice. Unasikiliza, ukimaliza unaona kabisa nimejaa. Lakini ukitoka pale ukizima unasema he, ile habari niliyotaka nikwambie. Ah, sawa, mnakaa pale pale unavujisha. Kwa hiyo unachokivujisha pale ndio kinaitwa refilling, kile ambacho unakijaza. Roho Mtakatifu akikaa ndani anahitaji kuwa activated kwa matendo yako. Anahitaji kuwa activated kwa kile ambacho unakifanya. Unaweza mtakatifu, unaweza ukasikiliza gospel ukawa umeweka tu hivi masikioni, ukasikiliza gospel kutoka hapa mpaka nyumbani unapofika, ukawa umerefill. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza ukatoka kwenye ibada umejaa kweli kweli, ukaweka habari masikioni ikakutoa kabisa, ukafika nyumbani kama hakuna kitu umefanya, kwa sababu chote ulichochota kwenye ibada kimeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshawahi kuhudhuria ibada ya Roho Mtakatifu moja, nikashangaa sana. Nilikuwa namsubiri mtumishi atakaposema watu wapokee Roho Mtakatifu, lakini haikuwa hivyo. Alimaliza kufundisha akasema may God bless, ilikuwa ni TB Joshua, alisema may God bless his word in the midst of your heart, akaondoka. Tulijaa Roho Mtakatifu kupita kiasi. Hatukujaa mwishoni wakati anaongea sijui tutanena, kumbe alivyokuwa anafundisha ndo tulikuwa tunajazwa. Tulivyokuwa tunafundishwa tukasikia uwepo, tukasikia uwepo, na baadaye unakuja kuangalia kanisa limetulia, mule ndani pamependeza, na unasikia calmness isiyokuwa ya kawaida, umeshajazwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo refilling inaweza kuendelea hata wakati unasikiliza, kama kuna jangwa ndani ya moyo wako likawa linaanza kufanywa nyevu. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakiwa wanahubiri Roho Mtakatifu wanaongea sana msamaha, ili wakati wenyewe unasikiliza ndani yako useme Mungu ninasamehe, ninaachilia, kama kuna vitu nimeshikilia, naomba kama kuna ujazo kweli wa kusikiliza. Watakatifu, kuna impartation ya kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa litakapofika kuwa kubwa sana, watu wakafika 3000, hatuwezi kufanya impartation kwa kumgusa mmoja mmoja. Impartation zitakuwa tu kwa kuongea. Nikiongea impartation inatoka, nguvu za Mungu zinatoka huku zinaingia huko. Bwana Yesu apewe Sifa. Na ndicho ambacho kinatokea. Anasema vilimani nitafanya maji yatoke. Kwa sababu gani? Nataka yavuje yaje huku chini, alafu yawapate na wengine. Aliyopo mlimani ni wewe ambaye saizi unafunga, unaomba, umejitenga huko peke yako na Mungu anakutumia wewe, lakini wengine wako huko chini wamekaukiwa. Watakatifu, kuna nguvu za Mungu zinakuisha haraka kwa sababu unashare na familia. Sio kama unajua hilo. Unalijuaga hilo kwamba unachota kiasi kikubwa sana, lakini ukifika nyumbani unaanza kusikia kama zinapunguka zinapunguka. You need to refill, not indwelling. Indwelling haiwezi kutokea mara mbili, lakini you need to refill. Refilling inatokeaje? Ni pale ukishaona umekaa nao sebleni, unasikia kuna nguvu imeondoka, unasema mama mchungaji uko vizuri. Yani ukijaga tunasikia calmness. Bwana Yesu asifiwe. Nikishakuona nasikia tu amani, ama nikipokea simu yako nasikia furaha. Kumbe ni pale ambapo ile refilling uliochukua imewaaffect na wengine wanaokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnaendelea kuwekeza maombi kwa ajili ya mtu? Nilikufundisha maombi ya wekezo, si ndio? Kuwekeza maombi kwa ajili ya mtu mmoja tu, labda unamuombea mama, unaweza ukawekeza maombi hayo. Nikufundisha kimkakati, mimi ndio naofanya. Kama namuombea mama yangu, naomba siku 7, naweka na sadaka labda shilingi 7,000. Bwana Yesu asifiwe. Nikiamaliza natoa sadaka kwa ajili yake. Kwa hiyo nakuwa na wekezo la prayer ambayo ni invisible na wekezo la sadaka ambayo pia ni invisible. Visible ni natoa pesa ambayo inaonekana, lakini invisible ni kwamba nimewekeza pia fedha mbinguni kwa ajili yake. Kwa hiyo natoka hapo ninaingia kwa Baba siku 7. Mtakatifu, ukifanya hivyo utaona restoration. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kajaribu labda dakika 30 tu kwa ajili ya mtu ambaye unataka abadilike. Kuna mtu unataka Mungu amguse, unaweka maombi as an investment. Amenifundisha Mungu nami nakuja na kufundisha. Naweza nikaomba 7 days kwa ajili ya mtu fulani, na nikianza kumuona anapitia changamoto wala sijali, kwa sababu najua kabisa yale maombi ndio akiba anatembelea saizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nenda kajifunze maombi kama wekezo, na Roho Mtakatifu ashuke ndani yako kama maji kwa jina la Yesu. God is good. Yohana 7:38. Kitabu cha Mtakatifu Yohana sura ya 7 mstari wa 38.
Yohana sura ya 7 mstari wa 38 inasema, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanasubiri mpaka watende sana vizuri ndio mito ya maji itoke ndani yao, na unajikuta kila ukisimama ukitenda vizuri unakuja baadaye unakosea. Kwa hiyo haukai hata siku moja ukaamini kwamba mito itatoka ndani yako. Mtakatifu, Biblia inasema hivi, aniaminie sio atendaye vyema. Bwana Yesu asifiwe. Aniaminie mimi, mito ya maji itatoka ndani yake. Kwa hiyo mimi na mimi nakusemesha wewe, ukiamini kama maandiko yanavyosema, mito ya maji inaanza kutokea ndani. Mito inayozungumziwa hapa ni nini? Ni wewe kujaa na kuanza kuflow nje. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe kujaa Roho Mtakatifu, kujaa nguvu za Mungu na kuanza kububujika kwa nje. Bubujiko lako ni vipi? Watakatifu, unaweza ukaomba mpaka chumba kikabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Sijui umeshawahi kufanya hicho? Ukaomba mpaka mtu akaingia mule ndani akasikia kabisa sio sasa harufu ya jasho. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba tu mpaka mtu anafika kwenye hilo eneo anasema I sense the atmosphere of prayer. I sense kuna atmosphere tofauti. Nilipofika, kwa kuwa na mimi pia nina Roho Mtakatifu, nilipofika nimesikia moyoni mwangu kutetemeka ndani. Kwa sababu this atmosphere ni atmosphere ambayo inaombewa. Kuna mtu alikuwa anaomba hapo, unaambia Bwana ni mimi nilikuwa naomba saizi hapa. Kuna mtu akitoka kuomba huwezi kujua. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ni mkavu. Umetoka kuomba lakini umekauka. Yesu anasema watu wakifanyia hivi mti mbichi itakuwaje kwa mti mkavu? Kwa nini alijiita mti mkavu? Because he was a man full of prayer. He was a man ambaye ndani yake kulikuwa kuna mito ya maji. Kwa hiyo always alifananishwa na mti mbichi, na akawa anawaambia watu kwamba msinililie mimi, jililieni nyie, maana nyinyi ni miti mikavu. Sasa mimi mti mbichi wamenifanyia hivi, nyinyi miti mikavu itakuwaje? Maana yake you have to pray and reach my level. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Kanisa, hii injili inaeleweka. Unajaa Roho Mtakatifu wakati naongea.
Naomba Mungu akakujaze Roho Mtakatifu, usingoje kama mimi mpaka mwishoni. Unaweza ukajaa sasa hizi wakati naongea, ukasikia sehemu zilizo tupu zinajazwa na ukaanza kuziziba zile ambazo unazijua kabisa hapa ni udhaifu wangu na hapa ndipo nguvu za Mungu zinapovujia. Kweli ibadani ninatokaga na moto, lakini najuaga kabisa kuna simu tu nikishika, kuna chati nikianza kuchati, kuna mtu nikichati naye sichoki, naenda naye mpaka saa 7 nashindwa kuomba. Then nikishindwa kuomba, ninachofanya najitakasa na muahidi Mungu, kesho napiga masaa haya, Baba nisaidie, kesho lazima. Kesho asubuhi ikifika, unajua activities zinazokukamata. Bwana Yesu asifiwe. Wanaomwahidi Mungu mpo? Si mnajua hilo kwamba inafika mpaka saa 7 hujafanya kitu na lazima usome sura zako tatu. Kwa hiyo unasema hizi tatu unazipiga haraka haraka. Ukishamaliza kuzipiga zile tatu, unamwambia Baba, kama ilivyo kawaida kwamba nina mahusiano na wewe, kwa hiyo kesho saa 1 naomba uniamshe salama. Mungu anasema haya mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Unalala kwa kitu kinaitwa kudra. Unalala kwa neema, unaamka kwa neema, unamuongopea Mungu kwa neema na anakuacha kwa neema. Kesho asubuhi ulivyoahidi kuomba, uliomba kweli? Ulishika tu lindo lindo, ukapiga lisali moja lako la kuguguma, umejikwaa, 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 umeinuka, umemaliza muda wako, umetoka pale, lindo limepita. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Watu wa lindo simpo? Basi nikwambie mtu wa Mungu kitu cha ajabu, mkiwa lindo kule mimi naona kama ile naniliu ya redio inafanya chui. Umeshai kumuona yule naniliu? Umewahi kumuona mtu akiwa ICU kuna kile kinaniliu KTV kinafanya chui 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 chui, alafu akifa inapita mstari mmoja shwa. Sasa mtakatifu, nikupe siri ambayo sikutaka kusema lakini nikujulishe. Ukiwa lindo kule nyumbani nakuwa naona tin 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 tin. Sasa kuna mtu anasemaga napokea lindo, mimi kule kwenye lada naona inapita chui. Najua mpendwa hapa anaoga. Bwana Yesu asifiwe. Najua hapa mpendwa anaoga. Ikitoka ikitoka ikitoka, zikipita dakika 22, nakwambia ukweli, zinapita dakika 22 unasikia titi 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 titi. Baada ya dakika kutoka 22 mpaka 36 ni dakika ngapi? Unaona ule mstari umenyoka tena, unasema Mungu wangu, lakini hawa ni waongofu wapya labda. Basi tuendelee kuwavumilia. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wametoka kwenye madhehebu huko. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nasema tuendelee kuwavumilia. Alafu kuna muda unaona tui, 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 tui. Kile kimshale kinatembea kweli kweli, lakini unakiona kijaelekea kwenye lindo, kinamwelekea mwanae. Nasema safi, hata ningekuwa mimi na mtoto ningefanya hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo muda huu mpendwa hayupo kwenye lindo la kanisa, yupo kwa mwanae. Likitoka hapo linaelekea kwenye miradi yake. Unaviona vioski vile, kile kimshale kinafanya tu, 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 unasema bado safari ni ndefu. Bwana Yesu asifiwe. Kawahadisie washika lindo wenzako. God is good. Nasema kawahadisie washika lindo wenzako na waonaga. Amina. Naomba ufungue pamoja na mimi Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili, msomaji wangu.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili inasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Bwana Yesu asifiwe. Roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi vya maji, ambayo kwanza the world was without shape and the world was very dark. Bwana Yesu apewe sifa. Roho ya Mungu ilipokaa pale kwa mara ya kwanza ndio creation ikaanza. Biblia inasema cha kwanza Mungu akasema iwe nuru. Yanatangulia maji kuwekewa nguvu, alafu nuru inafuata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mtakatifu, kwenye familia ambapo pana confusion, unaweza ukakaa huku ulipo ukaanza kuyaombea maji wakati haupo kule, kwamba kila maji watakayoyanywa. Kwa nini wachawi wanaenda kuloga vyanzo vya maji? Kuna nguvu katika maji ambapo yakifishwa, unaona watu wanafanya kama wanaofanya vyovyote. Watu wanawaza vyovyote, watu wanakuwa wepesi wa kuzira. Ni kwa nini mapigo yanaanza kufanana? Sijui kama mmenotice watu wa Mungu, kuna wiki zinapita wanakufa vijana, kuna wiki zinapita wanakufa celebrity, kuna wiki zinapita unasikia watu wanapotea, sio mmoja, anapotea huku mtu, anapotea huku mtu, anapotea huku mtu, alafu wengine wanapatikana, wengine wanakufa. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini kinafanya matukio Yatokee sehemu ambapo hatuishi pamoja, lakini yatokee kana kwamba yanatengenezwa kwamba ni kama tuko wote kwenye fungu moja. Ni kwa sababu vyanzo vya maji vinahitaji kuombewa na hakuna anayeviombea. Kwa hiyo kwenye vyanzo vya maji pakitamkwa neno, mkiyatumia yale maji hayatamkosa mtu. Mfano, Dar tuko milioni 6, katika hayo mapigo hawatakosa watatu wanne. Bwana Yesu asifiwe. Na chanzo chetu wote cha maji ni Ruvu, watu wa Dar, si ndio? Kwa hiyo kama tamko likitamkwa Ruvu, ama kama wewe ukiomba nguvu za Mungu zikae kwenye maji ya pale, watu wanaanza kuamka ukufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaanza kuamka hukufahamu. Wewe mwenyewe unaweza ukaombea kila maji unayoyagusa yakawe yana kitu cha tofauti cha Mungu ambacho hata wewe ukijui, lakini ni msaada. Kuna siku tulikuwa tunaomba na mtumishi mmoja akatamka neno la ajabu sana, akasema silaha za Mungu ambazo bado hazijatumika zilizopo mbinguni zije kwenye mikono yetu. Kwa kweli nimezi experience. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba silaha za kiroho ambazo bado hazijawahi kutumika zije kwenye mikono yako, zije kwenye mikono yangu kwa jina la Yesu. Baraka na neema na vipawa ambavyo they are virgin mantles, yani ni vipawa ambavyo watu wengine hawajawahi kuviaccess, tukapewe sisi kwa jina la Yesu. Na Mungu akaanze kukufundisha. Ukipewa kipawa kipya huwezi kufundishwa na mentor. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyewe utaanza kuziaccess hizo virgin dimensions ambazo hakuna mtu mwingine aliwahi kuwa navyo. Vipo hivyo vipawa, lakini wengi tunataka makoti ya kurithi kwa sababu ya uvivu wa kufikiri. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema kwa sababu fulani amefanya vizuri, baba ninavaa koti lake, ninaomba nikasonge nikafanikiwe kama yeye. Ni kwa sababu tumekuwa wavivu wa kufikiri. Lakini ni lini na wewe utaanzisha kitu kipya? Ni pale ambapo utapata neema ambayo wengine hawajawahi kutembea nayo. God is good all the times. Yes, fungua pamoja na mimi tena kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 16. Waefeso 6:16.
Waefeso 6:16 inasema, zaidi mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ulidanganywa Mungu peke yake ndio ana mishale ya moto, ama I mean malaika. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulidanganywa malaika wa Mungu peke yake ndio ana mishale ya moto, hilo andiko likufungue fahamu. Kuna mishale ya adui ina moto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mishale ya adui ikirushwa kwako, moto wake mpaka ndani unauhisi. Nataka nikwambie, ukisimama na Mungu hatua za awali kabisa, wakisha kuona unakuwa tofauti. Kuna mishale inaitwa mashtaka yasiyo kweli, false allegation. Umeshawahi kupigwa huo mshale mpaka ukasema mimi kwa kusema kweli nitasamehe yote, lakini hili namwachia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hautangazi kama umesamehe ama hujasamehe, linaendelea kuzunguka moyoni mwako na unaendelea kuona kabisa kwamba ndani sijasamehe. Kila ukilikumbuka unawaka moto. Ni kwa sababu ni mshale wa moto, na hapo ndipo Yesu anapojidhihirisha like water. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inasema mshale huo wa moto unazimwa kwa imani. Maana yake hayo maji ya kiroho wewe unaya access kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mishale ya adui inarushwa ili ikurudishe nyuma kwenye wokovu wako. Ukishapiga hatua, ukiteke new step, pale pale anakuja mashtaka, kinakuja kitu chochote kisha kuchoma, unaanza kuhisi ndani yako kulipuka, unaanza kuhisi ndani yako kwamba ninaweza kumwachia Mungu yote, lakini hili nitapambana ama litaniingiza kwenye maombi. Unajikuta mtakatifu umeingia kwenye maombi ya kutafuta kutetewa, wakati Mungu hakutaka uingie kwenye maombi ya utetezi. Ulikuwa unatakiwa uingie kwenye maombi ya ulinzi, ulikuwa unatakiwa uingie kwenye maombi ya kingdom advancement, uombee ufalme wa Mungu, mwili wa Kristo ushikane, lakini kuna mtu amekwamisha prayer point. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunahamishwa prayer point na watu baada ya kuonekana kwamba maombi yako yameanza kuwa threat kwenye ulimwengu wa roho. Adui anakuletea tu aina fulani ya kitu kinakuhamisha. Naomba Mungu leo akufundishe kuishughulikia dhambi iliyokaa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba mtakatifu toba kwa ajili ya ndani kabisa, unapotamka mifupa, sio hii mifupa ya kimwili, unatamka kwa kile kilichositirika ndani kabisa ambacho ndicho kinachokushauri. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, mtu ambaye anakunywa pombe, kabla hajaenda kunywa kwanza anaanza kuhisi upweke. Bwana Yesu asifiwe. Afu kuna muda unahisi kujikumbatia mwenyewe, unasema da, Ningekuwa na wenzangu kule wangenikumbatia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unamkuta anaanza kujikuna, anajikuna, alafu anaanza kuangalia picha, labda anaweza kuscroll akarudi nyuma sana, akaangalia picha za bia, alafu kule alivyopendeza. Kile kinachokufanya unafanya hivyo ndio ile dhambi iliyo ndani inatafuta expression nje. Alafu bahati mbaya sana sana, ambayo ni bahati mbaya kweli kweli, unaweza ukakaa hivyo huna hela. Kwa hiyo hela pekee ndio inakuzuia kwenda kwenye dhambi, alafu bahati mbaya hela ikaingia. Kwa pale pale kwenye simu unasikia kama muamala kamefanya ngangara, unasema ah, yani nilikuwa nakuomba Mungu nisipate fedha ili nilale, sasa pesa imekuja. Unaiangalia mara mbili mbili. Kinachopiga kelele ndani ni dhambi, na hicho ndicho kinachoishi kwa ndani. Hicho kinachoishi kwa ndani ndio the real sin. Bwana Yesu apewe sifa. Na hicho ndicho kinachoshughulikiwa na Yesu. Anasema ukininywa hiyo kiu itakata. Kwa hiyo watakatifu, kumuingiza Yesu ndani yako, kuingiza nguvu zake hakuna mwisho. Lakini ye mwenyewe anaweza akakaa ndani ya the weak Jesus. Kuna watu wameokoka lakini they have baby Jesus inside. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yao una yule Yesu ambaye alikuwa amebebwa na Mariamu, ambaye bado hawezi akafanya vitu kwako. Unamhitaji yule aliyekufa, aliyefufuka, ambaye alishafanya swala la kiagano la kumwaga damu akafufuka. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema tulikufa pamoja naye, tulizikwa pamoja naye. Maana yake yote aliyopitia nafsi zetu zilikuwa pamoja naye. Ingawa ni huko nyuma sana, lakini tulikuwa pamoja naye. Na ndio maana kitabu cha Waefeso kinaongelea, kinasema sio tu ulimwengu huu, hata ule ujao. Maana yake damu yake ilikuwa extended to the future where you are now. Hapa ulipokaa sasa hizi, ile damu bado inakufuatilia. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Kipata neema nitakuja kufundisha somo la moyo, moyo yatima. Moyo ambao kimsingi huo ni moyo ambao uko mwepesi kupata kila ataki, kila ataki, kila ataki. Hata watu wakipita hapa wawili wakiwa wanaongea, wakigeuka wakikuangalia, unasema haya, wananiongelea. Bwana Yesu asifiwe. Offense kidogo unazichukulia tu serious, lakini ni nini kinasababisha mtu awe hivyo? Ni kwa sababu kwanza ndani kuna dhambi inaishi, kuna kitu kinaishi alafu kinakutafuna kwa ndani, na hicho kitu kinazaa matendo ya nje. Hayo matendo ndio ambayo yanaandikwa kwenye kitabu cha dhambi. Kuna kitabu chako cha mema na kuna kitabu cha mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Na labda nikwambie, unaweza ukaokoka na kuna rekodi mbaya zinaandikwa, haimaanishi Mungu anakuondolea kiti chako. Kiti chako bado kipo na anataka uyafute haya mabaya umtendee mema, na ndio maana ukitenda baya anakuletea conviction. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mliookoka, ukikosea, si unajua ndani unavyojisikia, unasikia hukumu sana, unaona sikufanya sawa hapa, sikufanya sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna rafiki yangu aliniuzia kitu, alipomaliza kuniuzia nikakipenda, nikamwambia asante. Akanitafuta baadaye akaniambia, da, mtumishi, lakini nasikia vibaya sana, nimekupandishia bei. Bei yake sio hiyo. Yaani nasikia kuhukumiwa sana ndani sana. Nikamwambia sawa, ile ambayo unaiona imezidi, wewe fanya kama ambavyo utaongozwa moyoni. Zilipopita siku tatu nikasikia kimya, nikawa nimeelewa. Bwana Yesu asifiwe. Conviction ilikuwa kwa sababu ya ibada. Alitoka ibadani amejaa. Ilipopita siku ya pili, ya tatu, ya nne amevuja, ile conviction ikaondoka, sikurudishiwa mpaka leo. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi nikaona ni sawa, kwa sababu refilling inatakiwa ifanyike kila siku. Conviction ikikuacha, anza kujiuliza unaelekea wapi. Usipokuwa convicted to sin, Bwana Yesu asifiwe, lazima conviction iwe ndani yako kwamba kila mara kama hautafanya sawa uone kwamba kuna kitu sijafanya sawa. Kama mwaka jana ulikuwa huwezi kuonga barabarani ukikamatwa, lakini mwaka huu unasema bwana, au si kitu kidogo tu, 3,000 tunawapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikikamatwa barabarani sitoi rushwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuna kosa ni bora niandikiwe, lakini nisije nikatoa rushwa alafu nikamkuta trafiki kaka yule pale nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na sifanye tu kwa sababu hiyo, lakini nasema moyoni mwangu rushwa sitoi kwa jina la Yesu. God is good all the times. God is good again all the times. Mungu akakusaidia mtakatifu, kama kuna kitu bado kinaishi ndani na umeki acknowledge, ingia kwenye maombi binafsi ya toba. Ingia kwenye maombi ya kumwambia kwamba wewe unayeosha, Yesu uoshaye, uliyemuosha yule mwanamke Msamaria ambaye ulimpa kibali. Sio kawaida eti kwenda mjini alafu kuwaambia watu ushuhuda wako wote wakupokee.
Alipotoka kuoshwa alitoka na kibali. Watakatifu, kuna kibali katika maji. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kibali katika maji, na kama ukiki acknowledge basi kinatembea na wewe. Sijui kama umewahi kwenda kwa waganga, mimi sijawahi, lakini wengi wanasema wakienda huko kuna maandishi yanaandikwa, yanatiwa kwenye kikombe, anachukua na maji anakunywa, na kutokea pale anakuwa connected na ile madhabahu. Anapopata tu fedha, sijui kama unajua watu wa hivyo, ambaye akipata fedha lazima aende kwenye consultation kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo maji yako nyumbani yanaweza yakanenewa, ukanywa na kutoka hapo uka experience kibali cha hali ya juu. God is good all the times. Imeshanitokea kipindi nikasikia kichomi ndani, kichomi, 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 na nikasema Mungu nifanyeje? Akaniambia ombea maji kunywa. Ombea maji. Sasa sio ufunuo wa kujirudia rudia kwamba kesho tena kikipiga kichomi au muulizi Mungu. Mungu harudii ufunuo. Bwana Yesu apewe sifa. Ufunuo akiurudia ni kwa sababu unaweza ukaenda tena ukanywa kiskate. Nilipokunywa nikasikia kile kitu kimeondoka. God is good. Mungu anawa excel watu kutokana na utii. Mwisho wa utii ndio kuna baraka za kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Fungua pamoja na mimi Yeremia. Yeremia 14 mstari wa 3.
Yeremia 14 mstari wa 3 imeandikwa, na wakuu hao huwatuma watoto wao kwenye maji, nao hufika visimani wasione maji, hurudi na vyombo vyao ni vitupu, wametahayarika na kufadhaika na kuvifunika vichwa vyao.
Rudia tena.
Yeremia 14 mstari wa 3 nasema, na wakuu wao huwatuma watoto wao kwenye maji, nao hufika visimani wasione maji, hurudi na vyombo vyao ni vitupu, wametahayarika na kufadhaika na kuvifunika vichwa vyao.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hapo utaona ni adhabu ama ni consequences za kuto kupata maji. Hawa watu wamekosa tu maji, lakini ukifuatilia utakuja kuona kukosa kwao maji kumezaa na aibu. Wamefunika vichwa vyao. Anasema wakuu wametuma watoto visimani, watoto wamerudi bila maji, lakini pia wamerudi na aibu. Mtakatifu, utajisikia vibaya sana kama kuna kipindi ulikuwa una sweet tongues, ulikuwa una simple access ya maombi, alafu leo inashindikana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu baada ya leo maombi yako yatakuwa so smooth. Sijui kama umekuwa na aina hiyo ya maombi, lakini maombi yanayochosha, maombi ambayo ni makavu. Ukiwa unaanza ni kama hujaanza, unapiga gia gia haziingii. Bwana Yesu asifiwe. Sijui umewahi na hayo maombi ndio yanakufanya usifikie mwisho ambao umeukusudia. Ukiwa unaanza unatengeneza mazingira kama we na Mungu hamjuani. Baba nakuita. Kumbuka nilitoa sadaka, nikatoa kikumi baba, baba naachilia moto. Alafu ukimaliza kuachilia moto, maombi yanakatika mpaka unarudi unakaa kawaida. Unasema niombe ama niombe baadaye. Ukitoka hapo unarudi tena hivi. Lakini kuna mtu akisema Baba katika jina la Yesu, nguvu zinaanza kuwaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mfano, nikiwa nimetoka kuokoka, nilipotoka kujazwa Roho Mtakatifu mara ya kwanza, nilikuwa nikijaribu kusema Baba katika jina la Yesu, simalizi jina la Yesu. Pale pale nasikia tongues zinaanza, naanza kunena rika kakaka. Kuna siku nikawa naombea chai. Bwana Yesu apewe sifa. Chai imewekwa hapo, anasema haya mtumishi omba. Kwaona nina maneno ya kukariri toka utotoni, yanasema Baba katika jina la Yesu nabariki chakula kilicho mbele yetu kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Na hiyo ni sala nimekuwa nayo toka zamani. Nilipotaka kuanza nikasema Baba rika mandorobosaya, nikaanza kunena kwenye chai, watu wakaanza kucheka pale mezani, sema mtumishi hatutamaliza bwana, tuendelee kunywa chai. Nikajikuta nanena mpaka ambapo chai inaendelea, mimi naendelea niking'ata, nasema rika mandorobo korabasaka rika. Nikawaambia watumishi, mimi sijifanyishi, nashindwa kuomba Kiswahili. Watakatifu, watu wengi sana labda hawajui, lakini nimejifunza kuomba Kiswahili nilivyoanza huduma. Nilivyoanza huduma ndo inabidi sasa uwezi amefundisha hivyo Paulo kwenye sura ya 14 ya Wakorinto wa kwanza. Amesema ukinena kuanzia mwanzo mpaka mwisho, akija mgeni atasema mna wazimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna wageni hawajui kama kuna lugha za rohoni. Kwa hiyo nikaanza kujituni kidogo kidogo, naambia Mungu nifundishe Kiswahili katika maombi. Lakini nje na hapo nilikuwa na flow tu. Sasa wewe hauna kanisa, hebu anza ukadweli humo ndani, ukamiminike kweli kweli, maana maombi ya namna hiyo yana nguvu sana.
Na hauchoki, very smooth. Bwana Yesu apewe sifa. Ukianza hauchoki, na watu wa namna hiyo hata lisali kisha hauoni. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kujaribu? Na mara nyingi ukiombea ile sehemu ambayo Mungu anaitaka, ndio unasikia unasisimuka, alafu moto unaanza kuwaka. Maombi kama ya hivyo yanakuwa maombi, you are a partner of prayer. Bwana Yesu asifiwe. You are partners with Jesus in prayer. Hauwezi ukachoka, hauwezi ukaishiwa. Ni kwa sababu umemiminiwa maji ambayo Kristo anaenda kuyamimina sasa hizi Yada. Ninaomba matone yaanze kumiminika kutokea juu. Hata ukiombea chai ukaombe kwa lugha, ukiwa kwenye gari ukaombe kwa lugha, unaweza ukaenda tu dukani, kumbe anayeuza naye ana shida fulani. Ukianza kunena anasema huyu sio mtu wa kawaida, shida zangu nilizokuwa sina wa kumwambia. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Umewahi kwenda sehemu ya biashara ukaingia tu pale pa yule mtu ukamkuta hayuko sawa, ukanotice huyu mtu hayuko sawa, lakini huna cha kumsaidia. Watakatifu, watu wengi sana wanahitaji msaada, lakini ni mpaka utakapo express kilicho ndani yako. Unaweza ukaimba nyimbo ya kuabudu, mtu akajua huyu haimbi kwa sababu kaisikia, huyu kaimba kwa sababu yupo connected na Mungu wa hiyo madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Kutokea hapo mtu akaanza kukuangalia jicho la tofauti, asema yule mtumishi. Kuna sheli nimepita nikamkuta binti ambaye anajaza mafuta pale kama kalewa kidogo, lakini anamwambia mwenzake wa pembeni, anamwambia huyu jamaa namjua, huyu jamaa ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Liangalie gari lake lina stika ya Soma Biblia. Nikashindwa kuelewa, stika ya Soma Biblia imenitambulisha kama mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kila stika itakutambulisha hivyo. Kuna kitu kinatakiwa kikutambulishe kila unapoenda. Kuna roho anatakiwa akufate kila unapoenda. Watakatifu, ukikaa ndani ya nyumba ukahisi kuna mtu, wala hauna haja ya kumpigia simu mchungaji kama una zile fast flowing tongues. Ghafla ukishahisi ndani ya nyumba hofu, unaanza kusema korisikia, korimanda, rika mandurobosaya, karama. Zile lugha zina kawaida ya kuleta na ujasiri. Pale pale unaanza kujisikia kama uko peke yako, na ule uwepo wa hofu unaanza kuondoka. Lakini kwa nini spirit ya fear inaweza kukaa na wewe ndani? Ni kwa sababu kuna kiwango haujafika katika kuomba, kuna kiwango haujafika katika kumfahamu Mungu. God is good. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Usijue tu sana mafundisho ya kufunguliwa, anza kutafuta kumjua Mungu. Ninamwomba Mungu akajifunue kwenye maombi yako kupita sehemu yoyote. Ninamwomba Mungu akajifunue kwenye maombi. Is the only place ambayo tunaweza tukafungua uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Watakatifu, nilikwambia mtumishi anaitwa Smith Wigglesworth alikuwa ana confidence ya kupiga mtama mtu ambaye anaumwa. Mgonjwa yuko ICU, analetwa kwenye kitanda, wanamsimamisha, anamlamba mtama. Kwa sababu gani? Ndani ya atmosphere yake hakuna spirit of death. Lakini historia yake alikuwa anaweza kupiga magoti 7 days anaombea ibada moja. Bwana Yesu asifiwe. 7 days unaombea ibada, hiyo ibada ikija kufanyika, spirit of death inakuwepo, lakini haiwezi kuhudhuria ibada. Inajua kabisa pale kwenye ile ibada I cannot go there, I have to stay outside. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio unaona mtu anafanya vitu kama vile na watu bado wanapona. Ninaomba nyumbani kwako pasikae any negative spirit kwa sababu ya haya maji yanayonyesha leo kwa jina la Yesu. Roho ya kuachana, roho ya kuachika, roho yoyote mbaya, adui akiweza kupiga maisha yako ya maombi amekuangamiza kweli kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Na anakuenjoy kwa sababu anajua katika yote ukishindwa kuomba nothing will happen. Bwana Yesu asifiwe. When your prayer is restored, it's a matter of time. Everything will be restored. Nasema ukirudishiwa nguvu za kuomba, mtakatifu, kama ulipoteza hiyo nguvu na leo imerudi lisali moja mawili matatu, anza kushukuru kwa sababu hiyo ndo sehemu yako pekee. Umeshapewa mijeledi ya moto, unapiga kwenye mgongo wa shetani. Hata angekuwa na kiburi vipi, kuna mijeledi ikipiga ikianza kurarua mbavu ataachia. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Tunamkaribia Mungu wapi? Nje ya maombi. Kumkaribia Mungu ni ndani mwa maombi. Niko hapa kukutia moyo ambaye umerudishiwa maombi, haujarudishiwa fedha. Money is coming as long as prayer is there. Your prayers are going to restore things. Kama kuna mtu anaumwa, unakwenda kupona kwa sababu unaomba. Ribosaka mandorobosia karobosika mandorobosia. Nayasikia maji ya mto kama mto Naili yanamiminika kwa nguvu. Nasikia maji yanamiminika kwa nguvu, yanavunja kingo, alafu nayaona hayo maji yanadondoka kwenye ndimi ya mmoja wetu. Hiyo ndimi Mungu ataitumia. Utashangaa unaomba hata kwa Kiswahili, lakini hizo ndimi zitakuwa za ajabu. Ukisikia kwenye mgongo panauma, unamwambia Mungu, this is not me, mimi siwezi kuumwa. Ukiweka mkono pale unasema Sikia koramanda koriboshatarabosika. Kuna watu kile kipawa ambacho Mungu alinipa ananiambia kila unavyohubiri kanisani na viachia kwa hao watu. Kuna watu watasahau Kiswahili katika maombi humu ndani, even for one year. Sio kama Mungu hajui kwamba unatakiwa uombe pia kwa Kiswahili, ni yeye alisema utaomba kwa roho, utaomba kwa akili pia. Lakini sasa hizi imefika wakati ambao anataka utumie siku 365 unaomba kwa roho tu, unaomba kwa roho tu, unaachilia ndimi, unamwambia Mungu, ninamchanganya shetani, ninaomba kwa jina la Yesu, ninapiga mijeledi rika mandurubosaya rimandurubosika. Ukiomba kwa namna hiyo, nyumba inabadilika. Namuomba Mungu akayape maombi yako nguvu kuliko sehemu yoyote. Maombi yakiondolewa nguvu, adui anakufanyia mokari, anakufanyia dhiaka, kwa sababu anajua formula ya kumuondolea mtu maombi si ni uchungu. Uchungu unaua roho ya maombi. Kwa hiyo ngoja nimletee watu wa karibu wamuumize, afu wawe sehemu ya mawazo yake sana. Kwa hiyo utakuwa unawaza kila siku, hivi hao wana enjoy mimi wanavyoniona nateseka? Hivi hao wananifikiria nini mimi? Siwezi nikafanya kitu kibaya. Kwa hiyo kuanzia asubuhi mpaka jioni unakuwa kwenye mawazo, na mawazo yanazaa uchungu, na uchungu ni blockage kwenye roho ya maombi. Huwezi kuomba ukiwa na bitterness. Ninamwomba Mungu wa Israeli afungue milango yako ya baraka isivyo kawaida, lakini milango ikifunguka, itafunguka, itakukuta unasema korimanda rika mandorobosaya, katika damu ya Yesu Kristo. Hata wakiweka chai unanena, hata ukiwa unaamka asubuhi unaamka unanena. Watakatifu, unaweza ukaamka ukajishangaa umeongezeka capacity ya kiroho, kumbe huko usingizini ulikuwa unanena. Nilitamka kwenye ibada mtu akapokea na ikawa kwake. Unaweza kuombea ndotoni. Unaweza ukaona watu wamekushika ndotoni miguu, lakini kinywa chako kinaomba. Wewe hujajua kwa nini madudu yakija kukupresi usiku yanazuia kinywa, maana silaha kubwa uliopewa kwenye ulimwengu wa roho ni mdomo wako. Ukisema kwa jina la Yesu, hata kama hakujui anageuka wapi kaitwa, na kama ana mahusiano na wewe ana rush pale.